Sasa hivi bunge kwa maneno bwana, unataka kumewahi kuja bunge.
Naitwa Gagikuyu Godha tena, na ninataka niongee mambo ya Riggy G kupatiwa impeachment. Riggy G ni high point ajulikane, kwani kuitwa Mkikuyu, kuzaliwa kwa Wakikuyu ni makosa gani? Uzaliwe kwa Mkikuyu haikuwa makosa mtu kuitwa Mkikuyu. Riggy G ni high point, anaongea ukweli, na watu wenye wanasema ati ananinia anachukua tu Central peke yake, aendi kwa kabila zingine. Ni high point kwanza aanzie na nyumbani. Charity starts at home. Charity inaanzianga na nyumbani, na ni lazima kwanza anzie na kwao nyumbani, na ni lazima kwanza ongee kinyumbani ndio asikike. Watu wenye wanajaribu kumdharau na wenye wanajaribu kutenga Riggy G, nawaambia mtaenda mkiendanga, hamtasikika Central, mtazega mkizeganga. Anne Waiguru, nyinyi ndio kwanza mnataka hiyo kiti ya deputy, nyinyi ndio mnataka hizo viti.
Ladies boss.
Nawaambia ni high time mjue hiyo kiti ya deputy hamtaikalia tukionanga, na kama ni hivyo mtaenda mkiendanga.
Atwoli.
Kimani Ichung'wah, nyinyi akina Atwoli, nyinyi kwanza, wewe Atwoli haujashughulika na mambo ya kazi za nini, ulipatiwa kiti ushughulike na mambo ya kazi, lakini mambo ya siasa si yako. Unakuja kuingiliaje mambo ya Gachagua? Gachagua ni mtu alichaguliwa na watu, wewe hujachaguliwa na watu, washughulika na mambo ya kazi. Ni high time ujue Gachagua ni mtu alichaguliwa na watu Central, na nakuambia mtazaga mkizaganga nyinyi wote. Gachagua ni mtu mwenye amechaguliwa na watu, na lazima tumsikize kama watu wa Central. Tuliamka asubuhi na mapema kumchagua kama deputy wetu akiwa na huyo president. Na huyo president mwenye hataki kusikia Gachagua akiongea, namwambia atazega akizaganga, na acha kutumia kina Kimani kama tishu. Una nĩũrahũthĩra kina Kimani ta tishu mũno. Ndakwĩra nĩ high point ũkũinũka. Aciari aitũ tũkĩre tene mũndũ ũyũ ainũke, tũtirenda kũmũigua, hatutaki kumjua, tũtirenda kũmũigua handũ. Rigathi ni mtu mwenye anafai asikike kama nyumbani, na nĩ mũndũ tũrenda kũigua Rigathi handũ. Na ndĩrera Anne Waiguru kwanja harĩa ũrĩ, Anne Waiguru harĩa ũrĩ, nĩ njũĩ wacagũrirwo wĩ mũici, warĩ mũkora na wokire na Simba Votes ciaku tũgĩkũigua. Anne Waiguru ulikuwa mwizi na ulikuja na Simba Votes tukakusikia. Tunataka tujue pesa za vijana zilienda wapi, uliziiba. Kwa nini wakati wenye Gachagua anakuja kwa Central kujiongelelea unasema ni Simba Votes? Na wewe the same way ulikuwa mwizi na pesa za vijana ukaiba. Saizi umeamua kuongea vibaya katikati ya nani? Na wewe ulijiosha pamba wakati wenye baba alikuja Central. Ndio wakati ulijiosha. Lakini wachana kuambiwa, wachana kujifanya ni mweupe kama pamba. Ujue Riggy G ndio nini president nini kimeka wa Central. Na kuambia lazima utazega ukizeganga. Hautatumia watu wa Central hivyo tena venye mnataka watu watumike. Anne Waiguru, Kimani, nawaambia hatutaki kuwasikia. Mnatutumia vibaya sana. Na nawaambia hivyo venye mnataka kututenganisha. Nawaambia lazima mtaenda mkiendanga.